Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tuko katika kuelezea miujiza ya Qur'an na bado tuko baharini katika kueleza maajabu ambayo yaliyoko baharini, na wale mabaharia wakubwa wale na makapteni, bila shaka wao watakuwa wameona miujiza mengi kuonesha utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tuko katika kuichambua aya ile ile ambayo tulisoma juzi, wama yastawi albahrani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na hazilingani bahari mbili. Hadha adhbun furatun saighun sharabuhu, bahari hii ni tamu ambayo maji yake yamekamilika yakiweza kuteremka kwenye koo. Bimaana kwamba kinyume chake maji ya chumvi ni shida kuteremka kwenye koo, utasikia kama kuna kitu ambacho cha kukwaruza. Lakini Mungu akaita maun adhbun, na hii inaitwa udhuba katika lugha ya Kiarabu, na udhuba hii haipatikani mpaka kwenye maji. Kuna tofauti kusema maun hilwun au hulwun, maji matamu, na maun adhbun. Maji matamu huwa ni utia kama sukari, lakini udhuba maji yenyewe yana utamu wake halisi, tena haswa hasa wakati ukiwa na kiu ndio unapata ile udhubatul ma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza kwamba yeye anasema marajal bahraini yaltaqiyan, kwamba yeye anazikutanisha bahari mbili. Sasa hapa anza kufafanua, atuambia wama yastawi albahrani, hizo bahari mbili ambazo Allah amezitangamanisha, amezikutanisha mbali mbali, na kuna barzakhun la yabghiyan, kuna kizuizi ambacho kwamba hakilingani. Na wataalamu walikwenda na vifaa mpaka kwenye multaqal bahraini, wakenda wakaona miujiza. Sasa wakataka kuchunguza kuna kitu gani ambacho kwamba kimefanya hizi bahari mbili zikawa haziwezi kukutana, ziko pamoja lakini hazitangamani, mfano wa samaki na Indian Ocean na kadhalika. Hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj, wa hadha milhun ujaj. Bahari mbili hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza kwamba amewatengenezea au kuwasakharishia ni masalih lilibad wal kainati alhayya, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizi bahari mbili ambazo kwamba testi yake ni tofauti. Hadha milhun ujaj, hii iko salti chumvi, na hii ni adhbun furatun saighun, manake ni ladhatu lisharibin. Katika masalih ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza kuhusu hizi bahari, alisema wa min kullin taakuluna lahman tariyan. Angalia alivyotumia kullin, na kila moja katika bahari hizo mbili, bahari ya tamu na bahari ya chumvi, lahman tariyan. Angalia Mwenyezi Mungu samaki ameita lahman tariyan, na hapa nafikiri tuligusia katika wiki iliyopita. Angekuwa amesema lahmun, pengine ingekuwa kama nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi ambao ni red meat ambayo ina madhara ndani yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotumia lugha tariyan, kwamba hii ni nyama ambayo kwamba iliyokuwa halisi, haina madhara. Sijasikia kwamba daktari alimkataza mtu kula samaki, lakini madaktari wamekataza watu Kula nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi au kwa lugha nyingine red meat, kwa sababu iko na madhara aina fulani. Kuonesha kwamba nyama zilizoko baharini ni tofauti na nyama ambazo zilizoko katika nchi kavu. Kitu gani ambacho kwamba kimoja kilichofanya hizi nyama zilizoko baharini zikawa tamu na protein zaidi, zina nguvu na kadhalika? Wazee wetu liko chakula chao cha samaki. Mpaka hivi Ramadhani wao haoni raha bila samaki na kupatila uji wa shurba. Kwambia bwana Ramadhani ngiteweo bwana, kwa sababu wao asili yao. Na tueleza namna gani zile nguvu walizokuwa nazo wazee wetu, tena haswa mabaharia, kwa sababu ile milhul ujaj, ile muluha na udhuba, ile chumvi ambayo iliyoko baharini ni chumvi ambayo kwamba ina faida nyingi katika viumbe vilioko hai. Wana matabibu watuambia hakuna mazoezi mazuri kama kuogelea baharini, na sote tutakubali kwa asbabu, na fresh zaidi uyapate maji ya asubuhi. Kuna watu wanaishi na maradhi ya sukari hapa kwa muda mrefu na wako sawa ukiwaona. Moja siri yao ya urembo, walikuwa daily wakienda kujipiga katika maji yao ya bahari, kwa sababu wanasema kwamba viungo vyote wakati unapoogelea baharini huwa vinakuwa zinafanya exercise. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake. Kwa hivyo wa min kullin taakuluna lahman tariyan, manake wa min kullin min albahraini taakuluna samakan tariyan shahiyan, kwa lugha nyingine, au shahiyatu ta'am. Na hapa tunaambiwa kwamba katika maji ambayo kwamba ni matamu, tuseme kama mto, pia bimaana kuna samaki wake wa maji ya tamu, na baharini kuna samaki wake wa chumvi. Kimimi, kimaoni yangu, nimekwenda River Nile kuvua tulipotamani samaki, lakini kimimi mwenyewe maoni yangu na dharia yangu, sikuhisi ladha zaidi wale samaki watamu kuliko samaki wa chumvi. Na hii ndio faida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzijalia bahari nyingi zikawa ni chumvi. Milhun ujaj, lau nashau ja'alnahu ujaja, tungeishi vipi sisi? Hii ni dalili ya qudratullah Subhanahu wa Ta'ala wa wahdaniyati Subhanahu wa Ta'ala. Haikutosha katika neema, Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza akasema, watastakhrijuna hilyatan talbasunaha, tastakhrijuna zinatan min al-lu'lu'i wal marjan wa ghayruhuma, tukawatolea ndani ya bahari ndani yake vitu ambavyo kwamba vaitwa jawahir, vitu ambavyo kwamba vya thamani. Jawahiri ni kama almasi, dhahabu, fedha, lulu, marjani na zinginezo. Nitakupa mfano mzuri tu, wewe kota ambari shekhe, bonge la ambari, umaskini kwa heri. Pate ile ambari ambayo kwamba ilikuwa safi. Twasikia siku za nyuma kuna watu walitajirika hapa, wallahu a'lam, kwamba waliokota ambari wao. Ambari atoka kwa nani? Kwa samaki. Samaki atoka wapi? Atoka baharini. Hakuna ukarimu, hakuna kiumbe ambaye alokuwa mkarimu alotufadhili sisi kama bahari. Ndio jamaa upiga mfano, huwa bahru kasamaha, kwa ukarimu ni bahari. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya miujiza ya kutupatia nyama mbalimbali, nyama zilizokuwa mzuri, samaki waliokuwa tamu, tena hasa wa kuparapara kama tulivyozungumza, wale wana afya zaidi.
Nilizungumza na baharia moja juzi kwa fikra zangu kwamba labda wale samaki wana chumvi, akanambia la. Ingekuwa samaki ana chumvi, kina mama nyumbani wangesingetia chumvi. Samaki mwenye chumvi peke yake ni pweza, hana haja kutiwa chumvi. Jana yule dai ambaye alikuwa hapa, ustadh sahibu yetu, rafiki yetu Ustadh Said, alipozungumza katika miujiza alisema katika utaalamu mmoja katika wataalamu wa biolojia na zinginezo, alienda Misri na akapata bahati ya kumzuru marehemu Firaun, na wakampa ruhusa ya kumchunguza, kumfanyia research. Akaenda akafumbua jambo ambalo hata watu wa nyuma wao hawakujua. Akasema kitu kimoja ambacho kwamba nimekiona kwa huyu Firaun ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kuwa atamuokoa, bimaana hakuzama. Kisha akachukua ahadi kuwa atauhifadhi mwili wake. Kwa hivyo mpaka leo ila yaum alqiyama, litakuna liman khalfaka aya, ili wapate kwa muujiza watu wamsome alawalina wal akhirin. Alisema kwamba katika utaalamu wake kwamba huyu kiumbe ana chumvi mwili wake na ndani ya mwili ana chumvi. Kisha akasema hii chumvi ni moja iliyosababisha, lao wangemwacha bila kumtia madawa, hii chumvi ingetosha kwa yeye asioze. Sallu ala nabii. Hii ni kuonesha muujiza Qurani, faida ya chumvi iliyoko baharini. Asema kitu kimoja kilichomfanya Firauni asiweze kuoza kutoka miaka sasa ni 4000 takriban mpaka sasa, na yuko vile vile. Kwanza ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Allah akatuma asbab. Hiyo ndio ijaz al-Quran, miujiza ya Quran. Katika bahari mkatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan la yabghiyan. Kule mbele akasema yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Katika hizo hizo bahari mbili, hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu na hadha milhun ujaj, mutatua lulu na marjani na jawari ambazo kwamba zilikuwa zingine. Unajua kwamba kuna viumbe kibao vaishi kule baharini mpaka underground pia. Kunaishi mpaka majini kule. Kuna majini wa bahari hao. Hawa wakitibia mpaka waende baharini hao. Tutaambia mashekhe wa Ahlul Falak na nani kwamba wewe uende siku tatu kwa oge baharini. Kuna maana ndani yake katika tiba. Na hapa kuna maanisha kwamba kuna dawa aina fulani mpaka uoge. Nabii Ayub aliambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, ni dawa hizo. Haya maji mengine utajifukiza, maji mengine utaogea na mengine utakunwa na itakuwa ni dawa. Kwa hivyo utaalamu katika Qur'ani, tiba hiyo. Hadha adhbun shadidul udhuba sahlu mururi fil khalqi, tena yuzilu al-atash, inaondosha kiu. Yale maji mengine hayaondoshi kiu. Haitoshi, baada kwa bahari imetupa mambo mengi. Bahari ikatupa tamu maji mengine, bahari ikatupatia samaki, si ndio? Na kila aina samaki. Tena kutakuja kuzungumza masala ya kuhusu chakula cha baharini. Je, kila chakula au kila nyama iliyoko baharini yaliwa? Ulama wengi wanasema chochote kiliyoko baharini chaliwa maadamu ni nyama, wa hiya salihu lilinsan au libni adam, hata wa in kanat ala surati kalbin au khinzir. Hiyo tena ni kaulu rajih. Iko istithnayat ambao wengine walitoa, tutakuja kuzungumza mbele kidogo. Baada Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia sisi jawahir, kina lulu, kina marjani, zingine ni vitu vya thamani tuweza kuzivaa, katengeza mapete, tukasema mambo mengine ni pambo. Allah subhanahu sema hilyatan talbasuna, ni mapambo ambayo mwayavaa ndani yake. Haikutosha, akasema nini? Watara alfulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi. Lengo nini yote hayo? Wala'allakum tashkurun.
Katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametuneemesha sisi, ndio mahali pengine katika Suratul Rahman kwamba aya zinauana, alisema nini? Walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam. Allah asema katika bahari shekhe, kuna mijimeli shekhe mikubwa, utasema majabali makubwa yale ya kina Kilimanjaro na zinginezo. Kuna meli shekhe, wewe utaona uko mjini ndani kuna mpaka uwanja wa ndege, wengine wacheza mpira, golf, nani, magorofa na magorofa. Bali kuna aya nyingine ambayo itafuatia kwa baadaye, kesho au kesho kutwa, kueleza bahrul lujiyin au kadhulumatin fi bahri lujiyin yakhshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun dhulumatun ba'daha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Shekhe mmoja asema nimekwenda kuzishuhudia bahari hizo ambazo Mungu anaziita bahrul luji, mawimbi juu ya mawimbi, juu yake kiwingu. Na hii ni kutuonesha kwamba asli ya kiwingu ilikuwa ni moshi na asli ya mbingu ilikuwa ni moshi. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Hawa wote wengi, asilimia waliokwenda kufanya utaalamu wakaiona, wengi walisilimu, lakini hawataki kuzungumza ukweli. Wengi walisilimu katika wataalamu walipoona ijaz na muujiza ya Al-Quran Al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia, sema haitoshi baada bahari kuwapatia kila aina pambo, mengine mkaweza kuvaa mkaweka majumbani kwenu katika maisha yenu, vikawa ni vitu. Sasa anasema utaona ndani yake kuna mameli na majahazi ambao Mungu amesakhirishia iweze kutembea juu ya bahari. Nanga ni chuma, meli ni chuma, lakini nanga ukitupa inazama, meli inauea, inaogelea. Kwa nini? Mawakhira ndio hiyo. Mwenyezi Mungu akaweka vyombo ambavyo vikaweza kutembea juu ya bahari, zote imetokea kwa masalih al-ibad. Kuna watu ambao maisha yao ni baharini, Sheikh, wakiingiwa wengine wanapotea mwaka mzima wako baharini. Tena wale ambao waliotoka baharini waangalie, wakirudi utakuta afya zao ni munam. Nini maana watara alfulka fihi mawakhira? Asema utayaona majahazi, mameli ndani yake yakiweza kupasua maji. Ukaweza kuona majahazi ndani ya bahari au juu ya bahari yakaweza kupasua maji kama vile ndege inavyopasua mawimbi. Ndo wengine wasema kule kwenye anga pia kuna mawimbi ya moshi. Dalili wakasema iangalie ndege ikitembea kule juu utaiona yatembea kama jahazi. Ndio wengine wakazita safinatul fadhaia, zile anga za baharini zile pia ni jahazi. Sasa nani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alojalia hizi jahazi zikaweza kutembea juu ya bahari? Asema ni kudra yake Mola, akaweza kumpatia maarifa mwanadamu kama huyu, akaweza kutengeneza vitu kama hivi ambavyo kwamba vikaweza kuogelea ndani ya bahari na ndani yake mkafanya fishing na mambo mengi, tena ikawa na cargo. Leo bahari yatumika zaidi katika kusafirisha mizigo kuliko air by air na zinginezo, by train na kadhalika. Door to door nyingi zinazokuja mizigo inakuja kwenye meli shekhe. Ndio utaona bandari ina utajiri mkubwa shekhe. Hii bandari ingekuwa kuna haki ingesimamia pwani na inkuja Lamu ndio kabisa, lakini si zetu hizo za Ahlul Bait. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya maji mengine chumvi mengine maji? Kwa sababu lao angefanya chumvi ingekuwa matatizo. Jamani, nikisema Ahlul Bait mshaelewa, sio Ahlul Bait hawa wetu hawa. Haya, ndio mmoja akasema, aliambia watu wa Lamu si wavunji moyo, lakini mngekufaidika mngefaidika Mombasa, nyinyi wataraji ya Lamu mtafaidika nayo Lamu. Kwa taka kazi yawezekana.
Kipata wenye kutetea haki ni haki zetu. Mungu asema tumewasakhirishia nyinyi, kwa nini tuache wengine waje wafaidike? Na Mungu ametoka sisi tufaidike. Khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ni yeye Mungu. Nawaambia nyinyi si wengine. Na anayefaa kufaidika ni Muislamu. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, anafaa kufaidika ni waja wangu wema katika ulimwengu kama huu, na waja wake wema ni Waislamu. Kwa sababu saighan sharabuhu au sharabuha, ni kwa sababu wenye kunywa wapate kufaidika, na wenye kumeza, wenye kupanda, wakulima, wanyama. Ingekuwa maji yote baharini tungekula vipi sisi? Lakini wanyama wana haki zao. Kuna viumbe vingi, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Na kwa nini Mwenyezi Mungu akaitengeneza bahari hii na chumvi? Kwa sababu isije ile hewa yake ikaharibu ama kwamba yenye kuzunguka ndani ya ardhi ndani yake. Kwa sababu kitu chochote ambacho kwamba kitakufa ndani ya bahari, lao kitapigwa tuna upepo kitaoza, lao si chumvi. Lakini ile chumvi iliyoko baharini ndio sababu moja ya kufanya mtu akizama baharini haozi, hanuki kwa fupi. Lakini mweke hapa kwenye ardhi siku tatu bila ya kumwosha, na mandhari yake inakuwa tofauti aliyekufa baharini na aliyekufa kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu akaweka faida ya kuweka bahari mbali wale samaki ambao walioko na viumbe ambao kwamba viliko ndani, lao vitafariki vitaweza kuishi na mambo kama haya. Kwa hivyo ile chumvi ambayo iliyoko muluhatul ma tamna'u taghayyuri, ndio inazuia kubadilika, na ile udhubatul ma ndio moja iliyosababisha wale wanyama walioko baharini wakawa tamu zaidi, aladho. Ndio Mungu akasema wa min kullin, bahari zote, mambo kama haya. Kwa hivyo katika masalih ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutujalia sisi vyombo vikaweza kutubeba katika bahari, na vipando vingine si lazima meli. Ukaziona zaweza kutembea juu ya bahari, zikaweza kupasua na kuweza kutembea. Utaalamu umekuja karibuni mashini, lakini kuna wazee zamani walienda mpaka Yaman, walienda mpaka India, waulize hawakutumia mashini, walitumia upepo ndani yake, matlai. Kaliona jahazi la pasua mawimbi shekhe, katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi mashini zimekuja karibuni katika zama za karibu, na kila siku kunavumbuliwa mambo kama haya na utaalamu wa mbalimbali. Ili nini? Litabtaghu min fadlihi, ili mutafute riziki yenu. Wangapi ambao wanategemea bahari? Wazee wetu waliishi, walijenga hapa kwa kutumia bahari. Wengine walikuwa ni makapteni bwana, wakituletea misamaki mikubwa hapa. Zote ni katika fadlullahi na ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun, ili mutafute maisha yenu na fadhila zenu mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie kidogo kwenye Saidul Bahri. Kuna mashekhe fulani waliuza maswali. Sasa wale wavuvi, je, watavua nini baharini katika fadhila za Mwenyezi Mungu? Kauli yenye nguvu kwamba kile kilioko baharini kinaliwa, na wengi wasema kile kilioko baharini na angani na hapa kwenye ardhi zafanana. Kuna kama binadamu kule baharini, samaki wengine wafanana na binadamu. Kuna wengine sura zao sura kama za nguruwe mpaka wakaitwa khizirul bahri. Kuna wengine sura zao kama mbwa wakaitwa kalbul bahri. Kuna wengine kama ng'ombe wakaitwa ijlul bahri. Ni wale wale ambao wengine ukiwaona tofauti ambao waliishi bara, lakini wale wako tamu zaidi. Hebu kula nyama kiboko wewe umwangalie na nyama ng'ombe, tofauti shekhe. Yule ni kiboko, ni kiboko yao. Lahman utasema ntariyan shahiyan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Haifai kuinda ukiwa uko haram, ukiwa uko katika ibada ya hija kabla tahallul. Lakini wanavyuoni wanasema wafaa kuvua baharini, saydul bahri la, lakini Mungu asema uhilla, lakini hurima kwa nani? Kwa muhrim ambaye yuko haji hafai saydul barri. Kuna saydul bahri na saydul barri, kuna na saydu aljawi. Viwindo vilioko angani, viwindo vilioko angani, kila ndege ambayo kwamba yuko na mikhlab haliwi. Viwindo ambao kwamba vilioko kwenye bara, wale ambao wana yaftaris, hayawani muftaris, yule haliwi. Ndege gani? Kila ndege ambayo ana makucha ambayo akishambulia shambulia nayo haliwi. Lakini ndege ambayo atumia minqar, atumia mdomo, yualiwa. Nafikiri hiyo ndio general, hiyo kaida nasema hivyo. Nenda kwenye njiwa, nenda kwenye kengewa utaona mwenyewe. Nenda kwenye kurabu utaona mwenyewe. Kurabu haliwi lianahu, kwa sababu gani? Yeye anatumia makucha yake, mikono yake kushambulia. Lakini kuku pia hatumii hiyo, hata kudona na kudona kwa mdomo wake. Njiwa kadhalika. Kwa hiyo ukitaka kujua mnyama aliwa aliwi, kaida ya iko formula ya hadithi ya Mtume Muhammad sallam. Katika wanyama wa bara, kila mnyama mwenye makucha ambayo washambulia huwa haliwi. Chukua paka, paka aliwa liannahu yaftaris. Simba na wenginezo. Kila ambaye anashambulia kutumia mikono yake na makucha, mnyama yule huwa haliwi, kwa formula ya hadithi ya Mtume. Lakini bahari hakuna istithnayat, haikuvuliwa kutolewa vitu fulani havifai kuvuliwa, isipokuwa baadhi ya ulama wachache walisema, na Ibn Abbas akasema saidul bahri ni kitu gani? Huwa ma ukila hayyan wa taamu ma ujita maitan. Ajabu, ni kile ambacho kwamba chaliwa hai na chakula chake pia kipatikana maiti chaliwa. Samaki ukimpata amekufa ndani ya bahari yaliwa. Mnyama mwingine ukimpata kwenye bara haliwi. Sasa wengine ambao wametoa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakataja masala sulhafat, wengine wakataja dhifda, yani chura, katika zile ambazo kwamba wamezitoa, na timsah haya. Lakini timsah kuna kauli, timsah huyu simaanishi kwamba ni mamba, namaanisha timsah huyu ni zilhafatun, namaanisha kwamba huyu kasa ambaye kwamba iliyoko baharini. Kuna ikhtilaf ya ulama, lakini kauli ambayo kwamba iliyokuwa na nguvu zaidi as-sahih annahu yajuzu akluha ba'da dhabhiha. Mungu asema vyakula vya baharini ni starehe yenu nyinyi, mabronze, makaba, makila kitu, zile neema ambazo kwamba zilioko, hata ikiwa kwa sura ya binadamu, kwa sura ya mbwa, alhasili kwamba kile hakileti madhara. Labda pengine ndugu zetu wa China ndio wakawao piga tu wao, hawataki kutagua wao, kwa sababu wao wanajua saidul bahri ni uhilla lakum wa ta'amuhu mata'an lakum, wao wanajua hivyo. Nikimalizia kuhusu habari ya paka, wengine anasema kwamba hata huyu chura kuna baadhi ya Waislamu wanamla kwa sababu asema yuko baharini kwenye maji, maji tamu. Wallahu a'lam. Wengine wakasema haifai kuliwa kwa njia ya uchafu, kwa njia ya madhara. Mushkila ulioko ni kuhusu mnama, kwa lugha yetu ni kuhusu kasa ambaye yeye maisha yake. Wakasema kwamba mnyama anaishi baharini na bara aliwa. Sasa wale ambao walimkosoa kasa ni kidogo, alisema kasa haliwi kwa wale ambao wasema haliwi, wakasema kwa sababu moja kwamba yuachinjwa, samaki yachinjwe. Sababu ya pili wasema samaki wote ukitaka kuzaa uzaa baharini, isipokuwa kasa uzaa nchi kavu. Kwa hivyo yuko tofauti na maumbile ya samaki. Lakini kauli ambayo kwamba yenye nguvu, ukisema kwamba utamla mle, ukisema hufai kumla usimle. Hiyo ndio kauli ambayo kwamba ilikuwa ya mwisho. Lakini kwa wengi ambao wamekubali kwamba anaweza kuliwa ni katika vile viwindo ambao kwamba viliko baharini.
Mara nyingi vitu ambavyo kwamba wafaa kuvitinda kuviua ndio vitu ambavyo kwamba vafaa kuliwa au kuindwa. Vile ambavyo haviwindwi na hafai kuuliwa, vingine wa haviliwi. Katika kaida ya usul fiqh inasema mambo kama haya. Inshallah kesho tutakuja kuelezea Baharul Lujii na aya zingine ambayo kuna miujiza ndani yake.